Eh? Haya, dada Neema, karibu sana.
Asante sana.
Ehe, umetokea wapi na umetusikia wapi?
Mimi nimetokea Kigamboni.
Mhm.
Nilikuwa kwenye harakati za maisha hizi.
Ndio.
Kutokuona kwamba upati hela nini.
Eh.
Kaingia mtandaoni. Kwanza nishawahi kusikia WanawakeLive, kwanza nikafuatilia hapo WanawakeLive.
Okay.
Ndio nikaja kuona unatangaza kwamba kazi zipo bure, mshahara mzuri, juhudi zako.
Mhm. Yeah.
Basi mimi nikachukua namba pale, nikapiga ikapokelewa.
Mhm.
Ndio nikawa nimewasiliana vizuri mpaka leo, yani nimekuja leo hapa, nimepokelewa vizuri, ni bure kabisa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ndo hapa nasubiria na nimefika leo.
Umefika leo eh? Sawa sawa. Kwa hiyo dada Neema, una malengo gani? Nini kimekufanya uje?
Yani mimi nina malengo mengi.
Mhm.
Ndio maana nimekuja ili nijikite huku nifanye kazi vizuri, nipate hela yangu, niende nianzishe ninachotaka kufanya mwenyewe.
Mhm. Mhm. Okay. Hujajua unataka kuanzisha nini na kinahitaji kiasi gani?
Najua inahitaji hela nyingi.
Mhm.
Mimi napenda kufungua shule za daycare.
Shule ya daycare. Wow. Ehe. Ushawahi kufanya kazi kwenye daycare au una uzoefu wowote? Nini kimekufanya ukapenda hiyo?
Nishawahi kufanya.
Okay.
Nilifanya na ndio maana nikapenda. Kwa kulingana na mazingira nikawa nimeacha kwa muda.
Ah. Mhm.
Kutokana na mambo mengi, kutokuwa na hela, nikaona nianze kutafuta hela ili nifungue nianze upya tena baadaye.
Mhm. Mhm. Okay. Okay. Vipi una mtoto, umeolewa, una familia?
Nina mtoto.
Una mtoto? Ehe. Hujaolewa?
Hapana.
Baba yake yuko wapi?
Yupo tu.
Mnaendelea mahusiano?
Hapana.
Mtoto sasa anahudumiwa na nani? Yuko wapi sasa hivi?
Yupo anakaa na bibi yake.
Bibi yuko wapi?
Bibi yupo Kigamboni.
Naye yuko Kigamboni. Kwa hiyo Kigamboni ni nyumbani?
Sio nyumbani.
Ehe.
Yaani ni bibi upande wa baba yake huko.
Okay. Naye yuko Kigamboni.
Ndio.
Lakini Kigamboni wewe ulikuwa unakaa wapi sasa? Kwa wazazi, kwako, umepanga?
Hapana. Kwa mama mdogo wangu.
Kwa mama mdogo. Okay. Safi. Kwa hiyo mipango yako, mtoto unamsaidiaje ukiwa uko kazini?
Mtoto yuko salama maana anahudumiwa pale kila kitu.
Kila kitu anapata. Oh, baba yake anamhudumia.
Kila kitu ndio. Ndio.
Okay. Safi. Hongera. Umepata baba ambaye angalau anahudumia, wengine ndio wanakimbia kabisa.
Asante.
Safi, lakini ni maisha ya kawaida, yani kwa wanawake hicho kitu kimekuwa sasa hivi yani si nisemeje, wadada wengi unakuta wameachiwa watoto.
Mm.
Ndio hivyo, ukipata anayepata ushirikiano kama kwa Neema hapa ni wachache.
Nashukuru.
Wengi yani ndio wameachiwa kabisa. Na wengi wanaotupigia simu kuomba hizi kazi unakuta anakuambia na mtoto naweza kuja naye.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya huu mradi wetu hakuna bosi ambaye amewahi kuonyesha interest ya kuchukua dada na mtoto. Na wanasema ukichukua dada wa hivyo ujue mtoto wako atateseka, kwa sababu yeye dada atakuwa anamhudumia mwanae, huyo wa kwako itakuwa ni wene.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli unasema kabisa ni sawa. Unajua yani damu yani huwezi mtoto wako na bosi analia, unaanza na wanani?
Eh, wa kwako damu nzito.
Wako wako, au sio? Kwa hiyo bora utafutie sehemu ambayo mtoto atakuwa salama. Uzuri bado kwenye culture yetu tuna ule ujamaa. Mtoto anaweza kukaa kwa bibi kama hivi, kwa dada Neema, kwa mama, kwa yani mtu yoyote ambaye ni wa karibu, dada yako anaweza kukusaidia. Kwa hiyo kama umeshaingia kwenye hiyo changamoto, njia mbadala sio kuomba kuja na mtoto kazini, isipokuwa tafuta mahali salama ambako unaweza kumwacha mtoto ili uweze kufanya kazi, upate mtaji utakao kusaidia kuanzisha biashara ili uweze kulea yule mtoto vizuri. Lakini kuendelea tu kulialia na kulalamika, kumaliza nani mabaraza ya kata huko, nakwambia changamoto. Haya, dada Neema, sisi tunakutakia kila laheri.
Asante sana.
Hapa kwetu sisi kama nilivyosema, ukifanya kazi kwa bidii, yani hutakuja kunisahau. Sawa eh?
Sawa.
Yani kitakachokuwa kinakupa hela siku zote ni bidii yako ya kazi. Sawa, ukiwa na bidii kazini, yani unafanikiwa.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ndo kubwa, kwa sababu hata hapa kwetu ili utoboe lazima sasa ufanye kazi. Ukiwa mvivu mvivu utarudi zako Kigamboni, si utarudi wapi? Na wasichana wengine wanakuwa wepesi tu kuona bwana, ngoja tu nitafute niolewe. Kuolewa sio suluhisho. Wengi wanakimbilia kuolewa kama sehemu ya biashara. Najua tu nitaachiwa kodi ya meza. Si ndio?
Eh.
Lakini sio, utaenda kuteseka mara ngapi yake. Wasichana wengi hawana ushuhuda mzuri.
Baada ya kukimbilia kwa wanaume hawana ushuhuda mzuri, wamejikuta wananyanyasika, wengine mpaka sasa bado wananyanyasika, wanavumilia. Lakini walioshindwa kuvumilia wakaamua kuvaa ujasiri wa kusema nimeshakosea sawa, acha nianze upya. Sijui unaelewa eh? Wameanza upya na maisha yao sasa hivi yanaenda vizuri. Kwa hiyo Neema, karibu.
Asante sana.
Tunakutakia kila la heri.
Asante.
Haya.